Ehe, mnyama ameingia. Jay Melody anakuja kuwaburudisha kina dada, kina mama kama unavyoona Jay Melody kwenye red carpet, red carpet, red carpet, red carpet. Oya, kaeni hivi, kaeni hivi.
Basi basi basi. Sasa nyinyi mnazuia waandishi wa habari tena? Utaratibu gani?
Taratibu gani? Sawa.
Usiingie kati sasa bro.
Kati bana. Wewe tunafanya nini bwana?
Jay
Tunafanya interview, mnafanya nini? Wasukume huko. Kwani sisi tunamfanya nini?
Oya, kama mko tayari twende basi jamani.
Pole pole bwana.
Vitamini.
Oya. Umewasha mwana.
CJ. CJ.
Tendeka ambapo umeweza kualika. Unaenda kuimba mbele yao pia usiku wa kwanza pia. Kuna joto na pressure kiasi gani?
Kuwa nervous ni kitu cha kawaida sababu hii ni show na binadamu tumeumbiwa kuwa nervous. So kuna nervous, lakini nafikiri nikishaingia kwenye stage pale nitakuwa na hamu sasa ya kuimba nao na watakuwa wamenipokea, watakuwa wananiangalia vizuri, nitakuwa naimba nao na communicate nao, show itaenda vizuri. Kwa hiyo joto lipo, lakini nafikiri nikishapanda kwenye stage shughuli imeanza.
Sasa haipingiki Tanzania tuna team hiyo inajifahamika na nyinyi pia mnajua.
That's it.
Kwenye pita pita zako umepita WCB kwa King Simba, umepita Kings kwa Ali K for Real King Kiba. Mashabiki zako pia wamecomment, vipi Konde Gang? Vipi kwa Harmonize?
Of course Harmonize pia alikuwa yupo Tanzania. Yes, japo ni bro wangu na heshimu pia. Kwa hiyo nimepita hata kwa Alikiba nilichelewa, hata post yenyewe nilipost Kwa sababu ya ule pia nini nafasi inakosekana, hata kwa kina Mario pia sijapata clip zao, lakini tunawasiliana, kwa hiyo kila mtu niko sawa naye.
Yes.
Sawa.
Sawa, okay.
Jay, tumeona kuna watu wengi umeweza kuwaalika usiku wa leo, mastaa wakubwa.
Yes.
So labda kuna taarifa yoyote labda ya star ambaye umemwalika amekupa kwamba udhuru kwamba sitatokea katika wale ambao umewaalika?
Mpaka sasa kiukweli nilikuwa sipokei simu, leo nilikuwa situmii simu kwa sababu ni siku yangu, lazima nihitaji utulivu, lakini kama mtu atakuja sawa, lakini kama hatutokea kwa sababu ya udhuru pia huwezi kuzuia mipango, afya pia, mtu anaweza kaumwa, mtu anaweza kasafiri pia, mtu akapata show ghafla, mtu akapata chochote.
Sure.
So wote waliokuja nashukuru sana. Kwa wale ambao hawajapata nafasi pia nafikiri next time tuna show nyingi za kuattend, kwa hiyo nafikiri tutakutana tena, wala sio shida, sio kesi kutokuja. Kwa hivyo much love and respect kwa watu wote.
Sawa, hii ni show yako ya kwanza ambayo umeiandaa wewe kama wewe Jay kama Jay.
Yeah.
So unaionaje mapokeo na mchakato mzima ulikuwaje?
Mapokeo kama hivi, waandishi wa habari wengi na furahi pia.
Yes.
Yes, kwa hiyo kitu ambacho fanya kuona watu hivi pia wananilia, wananifurahia. Namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini by the way mapokezi ni makubwa, watu wengi na pia ni hapo hata kwa sababu ya foleni, so mapokezi ni makubwa sana.
Tumalize na hili Jay, nimesikia taarifa kwamba kila msanii ambaye umefanya naye kazi leo burudani mtakuwa wote on stage.
Yes, wale ambao collaboration watapata stage. Wale ambao watashindwa kwa sababu hawatakuwepo, yote mimi nitaperform. Ngoma zao pia nazipenda na nazijua.
Tutarajie surprise gani usiku wa leo?
Surprise ni surprise, kwa hiyo tuende kwenye show.
Chini useme chochote?
Shukrani.
Mimi sina.